Oh yeah, I go by the name ya Tupi, alafu kama kawaida jukumu langu ni kuletea zile kali kabisa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii. So hii ni Planta Media, asante sana kwa kustick na sisi, kwa kuendelea kucatch up na sisi, lakini vile vile cha msingi zaidi ni kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Alafu kidesign fulani zile mashup za trending stories zote za wiki nzima ama za kila siku unakuwa unaendelea kuzipata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Mara nyingi kumekuwa na mabifu baina ya wanamuziki, baina ya wasanii, lakini haijawahi kufikirika kwamba mabifu hayo huenda yakachukuliwa mpaka kuingia kwenye maisha ya wanamuziki mmoja mmoja. Hili ni swala ambalo mara nyingi tumezoea kwa mambele, lakini ukija kwa mabongo bongo, hili ni swala ambalo tunafahamu mara nyingi bifu inakuaga tu kwa ajili ya kuleta competition kwenye biashara ya kimuziki na sio tena kuleta chuki baina ya wasanii. Issue ambayo nimeiongelea hapa ni moja kwa moja inahusiana na swala zima ambalo limetokea mkoani Mbeya kwenye show ambayo ilipangwa kufanyika na msanii Harmonize siku ya 21 mwezi wa pili 2020. Show hii ambayo ni kama zile show zingine ambazo Harmonize alianza kuzifanya baada ya kuingia kwenye mkataba na Sayona, akaanza kufanya show mbalimbali kutokea hapa Tanzania. Ilianza mkoani Dar es Salaam, ikaenda Mwanza, na this time ilikuwa ni round ambayo Mbeya ilibidi wapate burudani nyingine kutoka kwa Sayona na ujazo mkubwa zaidi ambao Harmonize alitoka nao na wasanii mbalimbali kutokea Dar es Salaam. Lakini vitu vikaa tofauti zaidi, show hii haikuweza kufanyika na issue kuja kuonekana kwamba show hii kuto kufanyika ilihusika na beef ambalo Harmonize amekuwa nalo pamoja na msanii mkubwa zaidi kutoka hapa Tanzania anayefahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa mujibu wa Harmonize akaamua kujibu mashtaka yote ama kuelezea kila kitu ambacho kiliendelea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na Harmonize alipoamua kuandika, aliandika hivi ni kinukuu: saa 3:45 nipo hapa Tuingimbe Hoteli Mbeya nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la ulinzi na usalama limeingiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na tamasha mpaka saa 6 usiku na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu nini nichukue fursa hii. Akaendelea kwa kusema hivi: kuomba radhi mashabiki ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujazana hapa uwanjani licha ya pesa walizolipa, naomba niishie hapa, nimwachie Mungu mpanganaji mkuu, maana ukipanga naye pia anapanga. I'm just trying to chase my goals, akaandika ama dreams. Alafu akaendelea kwa kusema hivi: from my heart nimemsamehe yote aliyehusika na hii na Mungu amjalie zaidi. Akaandika Burundi next stop, ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Kama umenukuu vizuri sana maneno ambayo nimeongea kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, basi utaelewa nini ambacho Harmonize alikuwa amemaanisha. Harmonize baada ya kuelezea story yote ambayo imehusiana na kwamba yeye kuto kuzuiliwa kupata nafasi ya kuperform mkoani Mbeya kwenye show ambayo tayari ilikuwa na kibali ama show ambayo ilipata nafasi ya kuwa promoted na nafasi ya kuweza kutumbuizwa siku hiyo tarehe 21, lakini bado akazuiliwa kufanya show hii. Kwa mujibu ambavyo Harmonize ameelezea ni kama kuna mtu ambaye amekuwa anahusika na sababu nzima yeye kuto kufanya show usiku huo, na mwisho siku kama mashabiki wa kawaida tukalenga moja kwa moja kwamba huenda lile bifu ambalo limekuwa likiendelea kati yake pamoja na Diamond Platnumz likawa ndio issue ambayo imehusika kwenye show hii kuto kuweza kufanyika, kwa sababu ukiangalia, kwa sababu hamna sababu yote ambayo imemfanya Harmonize kuto kufanya show usiku huo, ukizingatia amepata kibali, lakini vile ni show ambayo tayari ilishakuwa promoted. So in case kama kungekuwa na tatizo lolote, basi show hii ingepigwa chini muda hata kabla wasanii kutoka Dar kuelekea Mbeya, ama kabla kabisa ya msanii Harmonize kupanga kufanya show mkoani Mbeya. Lakini tayari inaonekana kila kitu kilikaa sawa, lakini bado kuna issue mbili tatu zikaingilia kati na kuizuilia show hii bila msanii huyu pia Harmonize kupewa sababu nzito ya nini show hii haikuweza kufanyika mkoani Mbeya. Hili ni swala ambalo limeharibu kabisa brand ya muziki wa Harmonize. Ndio maana Harmonize akaamua kuomba msamaha pia, kwa sababu tayari fahamu ya kwamba mashabiki walitoa mkwanja. Harmonize pia alitoka na wasanii wa kuwalipa, lakini bado show haikuweza kufanyika. Alafu in case you did not know ni kwamba Harmonize hakupata nafasi kabisa kukutana na wana Mbeya, yani kuacha kuwasalimia ama kujua nini ambacho kimekuwa kinatokea mkoani Mbeya. Vile vile kuna clip ambayo ilikuwa inaendelea kusambaa kumuonyesha meneja wake ambaye alikuwa anaongea na Spectre ama alikuwa anaongea na watu mbalimbali ambao walikuwepo kwenye sehemu la tukio kwenye ile ya show hiyo ambayo Harmonize ilibidi aifanye mkoani Mbeya, na kuonekana kama alikuwa anaelezea kulikuwa hamna sababu yoyote ambayo Harmonize ilibidi afungiwe show yake, lakini mwisho siku Serikali iliingilia kati na kuzuilia show hii, na kama unavyofahamu sasa hivi Harmonize pia ni kama anaelekea kwenye kiti cha ubunge, so mwisho siku ilibidi atii sheria na show hii isiweze kufanyika mkoani Mbeya. Ila alichoendelea kuahidi watu ama mashabiki zake zaidi ni kwamba kitachoendelea siku ya tarehe 8 mwezi 3 mwaka 2020 huko Burundi ni kitu ambacho ana uhakika zaidi kitaweza kutokea. Na ubaya zaidi unaambiwa mkoani Mbeya hawajapata hata bahati ya kupata backup ya show ambayo Harmonize ilibidi aifanye usiku wa tarehe 21. So kidesign fulani Mbeya imekosa burudani kutoka kwa Harmonize, lakini vile Harmonize amepoteza nafasi kubwa sana aidha kukamata mkwanja, lakini vile amepoteza nafasi kubwa sana kama msanii katika mkoa wa Mbeya. Kuna msemo unaambiwa kila mtu kwao. Huenda huu msemo kao unaishi sana kwa watu wa Mbeya. Tufahamu tu ya kwamba msanii Rayvanny ambao mwaka 2019 siku ya 25 mwezi wa 12 alipiga show mkoani Mbeya, na tunafahamu kabisa Mbeya ni kwao kwa kina Rayvanny, na show hii ilikuwa ni show ambayo Diamond Platnumz pia alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao aliweza kuhusika. Hii ilikuwa ni show ya kufunga mwaka, na tunaona Rayvanny alihusisha wasanii kibao sana kuelekea Mbeya, na hatimaye hii ndio ilikuwa ni show ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi kwa msanii Rayvanny ndani ya mwaka 2019. Naweza nikasema ni show ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko, kwa sababu matokeo jinsi watu walivyofika walikuwa ni wengi zaidi, na mpaka leo hii hamna msanii yote ambaye alishawahi kupiga show Mbeya na kuvunja rekodi hii ambayo Rayvanny alifanya kwa mkoa wa Mbeya. So unaambiwa issue ilitokea ni kwamba Diamond Platnumz ilibidi achonge deal la kuonyesha kwamba haitakuja kutokea msanii yote ambaye atakuja kuvunja rekodi ambaye msanii wake, namzungumzia Rayvanny all the way kutokea WCB, alivunja siku tarehe 25 mwezi wa 12 2019. Na kilichotokea ilibidi Diamond Platnumz asuke msuko ambao utamfanya Harmonize asipate nafasi kabisa ya kuperform kwenye jukwaa lolote ambalo litafanyika mkoani Mbeya, kwa sababu hii iliaminika kwamba huenda Harmonize angepiga show angeharibu kabisa ile taswira ambayo WCB waliitengeneza siku ya 25 ya mwezi wa 12 2019. Kwa hiyo hili ni bifu ambalo limekuwa likiendelea, ambalo linaonekana kabisa kwamba hawa watu sasa hivi kila mmoja amekuwa analinda mali yake, na unaambiwa itakuwa ni hatari zaidi kwa sababu tayari Diamond ni kama ameanza kurusha matukio. Itakuwa ni hatari zaidi, huenda kutakuwa na show yote ambayo inamhusisha mwanamuziki kupitia kwa lebo ya WCB ambayo itakuwa inabidi kufanyika mkoa wa Mtwara, kwa sababu tunafahamu Mtwara pia ni nyumbani kwa Konde Boy ambaye yeye pia huenda kuna misuko yake ambayo atakuwa anaisuka ama makombola yake ambayo atakuwa anaisuka kwa msanii yote ambaye atakuja kufanya show kwenye mkoa ule. So kinachoonekana sasa hivi ni kwamba Diamond alikuwa analinda nafasi ya Harmonize kwa mkoa wa Mbeya, yani kutokuonyesha kwamba Harmonize hawezi kupata nafasi ya kuleta heshima ya mziki kwa mkoa wa Mbeya, kwa sababu tayari WCB ilifanya heshima hiyo, ama naweza nikasema Rayvanny tayari alileta heshima hiyo ndani ya mwaka 2019. So haya ni maneno ya wanazengo ambao wamekuwa wakiongelea kwamba baada ya Harmonize kusema kwamba amemsamehe kila mtu ambaye amehusika na jambo hili, na kwamba inaaminisha kabisa huenda Harmonize alifahamu kwamba kuna mtu alisuka msuko mzima yeye kuto kufanya show mkoani Mbeya, na ndio maana akasema kuna mtu ambaye amekuwa akihusika na mwisho siku amemsamehe, na mwisho siku watu wengi zaidi wakaamini kwamba huenda mtu huyu akawa ni Diamond Platnumz, kwa sababu moja kwa moja yeye ndio mtu ambaye anahusika kuwa na beef kubwa zaidi pamoja na msanii huyu Harmonize. Unaambiwa pesa ambayo Diamond aliiweka kwa msanii huyu Harmonize alivyokuwa ndani ya lebo ya WCB ni issue ambayo ilikuwa ya mkwanja mrefu sana, na kama vile ambavyo tunafahamu, kabla msanii kuingia kwenye sehemu yoyote lazima kuwe na mkataba. Mkataba ambao Harmonize aliusaini kupitia kwa lebo ya WCB ulikuwa ni wa kutumikia kwa miaka kadhaa, lakini mwisho siku ametumikia kwa miaka 4 tu. So unaona kabisa mafanikio ambayo Diamond aliyapata kwa kumuinvest msanii huyu Harmonize bado ni mafanikio madogo zaidi. So huenda kuna kachuki binafsi ambako Diamond Platnumz bado anako, ndio maana anaendelea kutafuta namna mbalimbali ya kuweza kurudisha mkwanja wake. So anapoona kama Harmonize amekuwa naye pia anaendelea kwenye mziki ambao amekuwa akiufanya, naye pia anatafuta sehemu nyingine ya kuweza kumuumiza Harmonize kwa namna moja ama nyingine, ili kila mmoja experience maumivu ya kupoteza mkwanja wake. Hii ni kweli kabisa. Diamond Platnumz tunaona swala zima la video za msanii wote kupitia kwa lebo ya WCB, yeye ndo amekuwa ni mtu ambaye anasimamia. Kama ni show pia yeye amekuwa ni mtu ambaye anasimamia. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amehusika moja kwa moja kutengeneza sanaa ama kile kitu ambacho Harmonize amekuwa nacho katika mziki wa Bongo Flava. So huenda hii ni kitu ambacho kinahusisha zaidi baina ya wasanii hawa wawili, ndio maana Diamond Platnumz akaamua kuingilia kati issue ambayo imekuwa inaendelea katika show ambayo msanii Harmonize ilibidi aifanye siku ya tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2020 mkoani Mbeya.
Vile vile unaambiwa Diamond alishafahamu show ambayo Harmonize alibidi kuifanya Mbeya baada ya kufahamu kwamba Rayvanny ambaye ni msanii kupitia kwa lebo ya WCB, yeye pia alipata nafasi ya kufanya show hii mkoani Mbeya mwaka jana. So Rayvanny alipata nafasi kubwa zaidi ya kujaza watu wengi, kama vile alitengeneza historia kutoka mkoani Mbeya. Alichopanga Harmonize pia ni kuja na kitu ambacho kitakuwa cha kitofauti zaidi. Yaani show ya Mbeya sio kama vile ambavyo watu waliifikiria. Harmonize alilenga kufanya show ya Mbeya kuwa kubwa zaidi, ama kuwa ni show ambayo itavunja kabisa ile rekodi ambayo WCB walifanya ndani ya mwaka 2019. So unaambia issue nzima ya Afro East album ambayo ilikuwa ni siku kwa muda mrefu zaidi, ilikuwa ni siku ambayo pia siku yetu 21 ingepata nafasi kwa mara ya kwanza kabisa kuzinduliwa ndani ya mkoa wa Mbeya. So mwisho siku ni kwamba baada ya Diamond kufahamu siku ambayo Rayvanny alikuwa ameufanya, ambao ulikuwa ni moto mkubwa zaidi ambao ulivunja rekodi ya Mbeya, alafu Harmonize kama akataka kupita na rekodi hiyo hiyo na mwisho siku kuvunja rekodi hiyo, ikabidi Diamond asuke kamchezo kwa kumzuia kabisa Harmonize kuto kuvunja rekodi hiyo ambayo tayari WCB walishaweza kuifunga. Ukiangalia kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja wake na msanii huyu Harmonize ambaye anafahamika kama Mjerumani 255 aliandika hivi kabla ya muda wa show, masaa matatu kabla show, aliandika Afro East album loading. Yani anachomaanisha ni kwamba Afro East album inakuwa inakaribia kutoka, na mwisho siku ni kwamba hii ilikuwa ni alert ambayo ni kama surprise ambayo Konde Gang waliamua kuisuka ili usiku wa jukwaa hilo la tamasha ambalo Harmonize alipanga kulifanya, basi ingekuwa ni tamasha ambalo lingekuwa la uzinduzi pia wa Afro East album. So show nzima ingekuwa ni kubwa sana. Show hii huenda ingepata heshima kubwa zaidi, na kama tunavyofahamu WCB ni baba lao. So mwisho siku baba lao ungeisha, na mwisho siku baba lao ma historia nzima ingekuja kuhamia kwa msanii huyu Harmonize. So hii long story short ni kwamba sasa hivi inaonekana kwamba bifu kati Diamond Platnumz na Harmonize ndio kwanza limekuwa likianza. Yaani sasa hivi kila mtu anakuambia ukishika vya kwangu basi na mimi pia nitakula vya kwako. Ndio hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuonekana kwamba Harmonize alikuwa anataka kufanya show kwenye mji wa Rayvanny ambaye ni mwanamuziki kupitia kwa lebo ya WCB. So na hao pia wakaamua kumshikisha dabu kukuta kumpa nafasi ya kupiga show. Huenda swala zima ameonekana kufichika zaidi, lakini tayari Harmonize aliweka alert kwa kusema kwamba anamfahamu aliyefanya swala hili, lakini vile amemsamehe kabisa mtu mzima ambaye alihusika na swala hili. Unaambia sasa hivi Harmonize amekuwa kwenye maisha hatari sana katika mziki ambao yeye amekuwa akiufanya, kwa sababu tayari amepoteza mashabiki, amepoteza mkwanja, lakini vile vile amepoteza heshima kama msanii, na hii inaweza ikawa inaleta madhara makubwa zaidi katika shows mbalimbali ambazo Harmonize akawa anazipanga kuzifanya kwa baadaye, kwa sababu watu watakuwa wanaogopa kulipa viingilio, ukiwa wanaogopa tu kwamba show zake ni shows ambazo zimekuwa hazina kibali kamili kwa kufanya show hizo. So show inayofuatia ni Burundi ambayo inafanyika siku tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Hii show itakuwa ina matazamio ya watu wengi sana, wengi wakiamini kwamba show hii huenda ikawa ni show ambayo itakuja kuvuta machozi mashabiki wa Harmonize ambao hakuweza kufanya show yake siku tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2020. Kwa endelea ku catch up na sisi kupitia Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile usisahau kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Yaani unaamini kabisa swala zima la sakata la show Harmonize kuna mkono wa mtu ambao umehusika ama kuna issue zingine ambazo wala ziko za kiserikali zaidi ambazo Harmonize akaona kama kuna mtu amekuwa akihusika na show nzima kama hii, kwa sababu tayari yuko kwenye beef kubwa zaidi na wasanii mbalimbali kutokea hapa Bongo Tanzania. So this is Planta Media, endelea kusubscribe na kukaa humo humo kupitia Planta Media.